BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ujio wa program hii ya kujenga uwezo kwa muda huu ambao tunaofanya kama ni sasa hivi ni formally. Zamani ulikuwepo lakini haukuwa formal, la sasa hivi tunaofanya ni formally. Ni jambo ambalo litasaidia sana katika kujenga uwezo wa taasisi yetu kwa maana ya watendaji, lakini vile vile kujenga mifumo ambayo itasaidia katika kufanya sasa ulipaji wa kodi unakuwa wa hiari. Tutakuwa tunajenga mifumo, tutajenga uwezo wa watendaji wa kuweza kubaini hiyo kodi ama fedha ambazo zinapotea kutoka katika sekta hiyo ya utalii. Sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunashukuru sana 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 serikali ya Norway, lakini vile vile taasisi ya usimamizi wa kodi ya Norway kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa kujenga uwezo wa taasisi yetu hii ya bodi yetu ya mapato ya Zanzibar, kujenga uwezo wa kuweza kukusanya kodi za ndani kwa upande wa watendaji, lakini vile vile kujenga mifumo kama mlivyosikia hiyo lab ambayo ya kuhusiana na masuala ya kodi ni moja ya lab ambayo ni kubwa na iko sophisticated ukikompea na lab zingine zote katika Afrika Mashariki. Sasa hivi tunataka tusitembee, sasa hivi tunataka kwenda mbio, tuhakikishe kwamba hata bajeti yetu hii ya mwaka wa fedha 2022 2023 ambayo asilimia 70 tunategemea kwa fedha zetu za ndani tuweze sasa kuweza kuitekeleza kwa kiasi kikubwa, na hilo jambo kutokana na mikakati ambayo tumeipanga pamoja na program kama hizi ambazo zinasaidia kujenga uwezo, tunaamini kwamba tutaweza kulifanikisha. Muda huu wa makubaliano ni miaka 4 na fedha ambazo yani amount ya fedha ambazo zime constitute hiyo program ni dola milioni 4 ambazo ni karibu na shilingi bilioni 9 kwa pesa za Kitanzania.
Mimi ni balozi wa Norway. Nimefurahi sana kufika hapa leo kushiriki hafla hii kusaini mkataba baina ya ZRB na NTA kutoka Norway. Objective is to improve various aspects of auditing, ICT, institution development in order to build the capacity of ZRB and to strengthen the capacity in revenue collection.
Makubaliano haya particularly yanajielekeza zaidi kwenye maeneo ya makampuni ya kimataifa, mahoteli, kampuni za service, international tour operators, maeneo yote ambayo tumekuwa tukilalamika yanavujisha mapato, yanahamisha mapato bila kulipa kodi. Hao wenzetu tunashirikiana nao kutufanya tuache kulalamika, sasa tujenge uwezo na tuzuie mapato yasipotee. Tutakuwa na mifumo mizuri, VFMS itaboreka, mifumo mingine ya madeni na madai pamoja na kumbukumbu na kurahisisha ulipaji kodi itaboreka, lakini kubwa zaidi huduma ya ZRB kwa walipa kodi itaongezeka sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.